Kwingineko ambapo waziri wa fedha Ukur Yatani amesema kwamba hakuna wasiwasi ama tishio lolote kuhusu ulipaji wa deni la nchi ambalo kwa sasa limepanda hadi shilingi trilioni 8.5. Hata hivyo, wataalamu wa masuala ya kiuchumi wameonya kwamba ni sharti kiwango hicho cha deni kipunguzwe ili kumudu athari za kiuchumi. Seth Olale ana taarifa kamili.
A bachelor's degree in
Waziri wa Fedha Ukur Yatani amekana madai kwamba kiwango cha juu cha deni la nchi ni tishio kubwa kwa hali ya uchumi. Akizungumza kwenye kongamano la mafunzo ya maseneta kuhusu bajeti, Yatani alisema kwamba suala hilo linatumiwa kisiasa na wanaopinga mikopo ya ughaibuni.
This country, like any other country, we have a budget projections in terms of how much revenue we are going to raise and our own expenditure. And to some extent, sometimes our expenditure outweighs the revenue we generate. And it's not only Kenya, but world over.
Hata hivyo, wataalam wa kiuchumi kama vile Fred Ogola wanaona kwamba ingawa nchi kupitia Wizara ya Fedha ina uhuru wa kukopa ili kufanikisha miradi mbalimbali, mikopo hiyo inapaswa kutumika kuboresha uchumi ili kupunguza bei za bidhaa muhimu.
Where the government takes money is where Wanjiku need to focus. Are they putting money on only infrastructural, let's say, investments and ignoring people's lives? Like, for example, how do you put food on the table? If it is harder to put food on the table today than yesterday, then the economic development is not being realized. Only economic growth is working.
Kufikia sasa, kiwango cha deni la taifa kimefikia shilingi trilioni 8.5, huku deni kutoka ughaibuni likiwa shilingi trilioni 4.29, nalo deni la humu ndani likiwa shilingi trilioni 4.26. Licha ya hayo, Waziri Yatani amesema kwamba mikopo ambayo nchi imekuwa ikipata haina riba kubwa.
And for the last 3 years, for the last 3-4 years, we've never borrowed commercially. When we borrow, we borrow from the multilateral window, where the interest rate is in the average of 0.2% and payable over a 30-40 year period. We think that is concessional, that is sustainable.
Kenya inadaiwa na Uchina jumla ya shilingi bilioni 796.5. Kenya vilevile inadaiwa jumla ya shilingi trilioni 1.1 na Benki ya Dunia kupitia IDA, huku Benki la Bara Hindi ikidai Kenya jumla ya shilingi bilioni 383.2. Kadhalika, Kenya inadaiwa shilingi bilioni 207.2 na benki la IMF.
Precautionary facility, my brother said, is to know that 2 years from now, we will not be able to import fuel, we will not be able to import essential products in Kenya. So we may borrow money from IMF to put them in some areas of the economy to enable us to generate revenue so that tomorrow we can pay for our obligations. So precautionary facility does not mean you are in trouble. Conditional facility means already you are in trouble, so you need something to get you out of trouble.
Aidha, Kenya ina upungufu